Sijawadharau. Na awekeni sasa hivi. Nisubirini. Na awekee jamani.
Dennis, nini? Sikia Dennis, nikwambie ukweli. Mimi hizi damu leo nazifuta, alafu nataka nione kinachotokea, nione kinachonikuta.
Bwana, Esther usifanye hivyo bwana. Wewe iache kama ilivyo. Kwani nakudhuru nini hapo ilipo?
Kwa hiyo naona sikia raha gani ukikaa na hizi damu?
Bwana, usipende kwa king'ang'anizi.
We, sikia nikwambie, usinichanganye tena usinivuruge. Umenielewa? Kama hutaki nifute hizi damu, basi nieleze ukweli, nieleze na lengo la hizi damu, maana nimechoka.
Yeah. Yaani tunaambiwa uelewe, unaambiwa uelewe. Kazi kung'ang'ania ng'ang'ania vitu tu. Iache.
Yaani wewe Dennis. Dennis sikia. Wewe mwanaume utakuja kuniua. Wewe. Wewe unajua kila kitu kinachoendelea pale nyumbani kwenu.
Mbona unapenda kwa king'ang'anizi wewe mwanamke? Nishakwambia mimi sijui chochote kinachoendelea pale nyumbani. Mbona uelewi sasa?
Dennis, toka umeingia kijijini hapa, eh? Toka umekuja. Nimekuja kulala na wewe juzi. Tuliona nini nyumbani kwenu? Kila siku tunagombana kuhusu damu. Unataka nikueleweje?
Kwa mimi ndo nimekuwa damu sasa. Kwa mimi nimekuwa damu mimi. Mimi nimekuwa damu.
Sikia nikwambie mwanaume, usinichanganye, umenielewa? Naomba unieleze ukweli.
Nisikilize. Unakumbuka tulivyolala jana? Wewe ulipotea kwenye mazingira ya kutatanisha tatanisha. Ulienda wapi? Na mbona kulikuwa kumefungwa? Ulitoka toka vipi?
Nisikie. Usitake kunivuruga, alafu usitake kufanya hii mada ikapita, usitake kuniambia kitu chochote. Naomba unieleze ukweli wote unaojua.
Na mbona unanipotezea potezea? Kwa nini ulitoka? Na ulitoka toka vipi wakati mlango ulikuwa umefungwa na funguo iko pale pale? Wewe utakuwa na mambo ya kishirikina wewe, sasa wewe mchawi wewe.
Sikia nikwambie Dennis. Mimi ni mchawi?
Ndio.
Mimi mchawi?
Eh.
Sasa sikia nikwambie, tutajua mbivu na mbichi.
Usinitishie tishie wewe. Mwangalie vile. Hala.
Shemeji vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi vipi, umerudi lini?
Mimi nimerudi jana hapa. Kwani Esther hajakwambia wewe?
Sijaonana naye.
Ah. Lakini hata hivyo mguu ulikuwa kwako ujue.
Sasa ndo umenikuta njiani. Kwa hiyo tunarudi nyumbani hapo.
Ah, tusende nyumbani.
Ehe.
Tuyamalize tu hapa hapa. Mimi nadhani kila kitu hapa kinaenda kinakaa sawa.
Jambo gani hilo la kumaliza njiani?
Bwana shemeji, kiukweli yani kuna jambo linanichanganya sana.
Ehe. Jambo gani hilo tena shemeji yangu?
Unajua nilivyorudi jana mimi, sinikutana na Esther kama kawaida, sijui wapenda nao waachani.
Ehe.
Akaja kalala nyumbani.
Ehe.
Lakini nilipokuja kustuka usingizini, angalia pembeni hivi, simuoni. Nikajua labda atakuwa ameenda uani. Lakini kiangalia mazingira ya funguo na mlango jinsi ulivyo, yani vile vile mlango mgumu na funguo ipo yani. Sasa nikajiuliza huyu mtu atakuwa ameenda wapi? Kwa mimi naomba jambo hili moja unisaidie.
Jambo gani hilo shemeji yangu?
Nataka umchunguze Esther kwa sababu si rafiki yako yule.
Kumchunguza mtu shemeji kazi. Tena sasa jambo lenyewe hata silifahamu.
Hii sio kazi kwa sababu wewe mmekuwa wote mpaka hivi mmekuwa hivi. Wewe utaweza. Na endapo ukijua chochote kuhusu yeye, usisite niambie, wewe shemeji yangu ndo nakutegemea.
Shemeji.
Sawa, nitajitahidi.
Au sio? Hapo tu ndo unaponikosha hapo tu.
Ah, shemeji langu hilo. Vipi shemeji?
Poa za kwako shemeji.
Mbona huko mnyonge mnyonge hivi? Usijali shemeji yangu. Huyu Denisi atarudi tu.
Shemeji wewe acha tu. Kwanza nikupe tu taarifa, Denisi kasharudi ipo kijijini hapa toka jana.
Ah, masiara. Huyu Denisi ndugu yangu niambie karudi, mimi nisijue.
Huyo huyo Denisi unamsemea wewe. Na hapa napokuambia mguu unaona nimetokea kwake.
Sasa kuna tatizo gani shemeji?
Denisi karudi toka jana. Huwezi amini, nimeenda kwa kina Denisi. Nilichokiona jana, nimekuta matone ya damu mlangoni kwake. Nilipojaribu kusema nichukue tambala nifute, ndugu, kilichoniwakia hapo. Wala siku, yani sio Denisi yule namjua mimi, sio Denisi wangu yule. Alinigombeza kiasi kwamba nimefanya kosa kubwa au yani kama kafumania au ni kitu gani, yani sielewi.
Shemeji, mbona kama hayo mambo unayoongea ni mambo ambayo yanaonekana ni ya kishirikina kishirikina. Lakini huyu Denisi ninayemjua mimi, mtu wa kwenda kanisani, mtu wa maombi na hivi vitu tofauti kabisa. Denisi ni mtu wa dini bana yule. Sasa haya mambo unayoongea naona kama hayaniingii vizuri akilini.
Unapomsifia mtu wa Mungu, mtu akaenda, we dini una? Kanisani uendi? We mtu wa nani? Umeumbwa na nani? Sasa sikia nikwambie. Hapo unaponiona nimetoka kwa Denisi. Nilichokiona leo ni kubwa kuliko.
Eh bwana.
Uwezi amini. Na leo tena tumekaa pale, uwezi amini. Naona matone ya damu. Sasa hii ya leo hii, siku ile si nitaka nifute kwa mikono yangu. Leo damu inajifuta yenyewe, yani inayayuka. Kana kwamba ni nyayo zinatembea zinaenda. Yani nimechoka mimi, yani sijui nikuelezeje.
Sasa shemeji, mimi naona hili jambo sasa, haya mambo yameshaanza kuniingia kichwani. Unipe nafasi niende nilifuatilie vizuri hili jambo. Nitaenda pale nyumbani nione kama hivi vitu vinavyoongelewa vimekaa kaaje. Mimi niseme shemeji, ngoja niende, alafu baadaye nitakujuza, nitakupa habari.
Sawa shemeji yangu. Jambo ni la ukweli na mimi kukwambia wewe ili ujue na ukaongee na ndugu yako.
Mimi
Ana nini? Maana naona karudi na hali mpya hapa kijijini. Shem, kwa hiyo.
shemeji usijali, we nipe muda mimi nilifuatilie hili jambo.